Hamisa Hassan Mobetto kwa mara ya kwanza ameweza kuthibitisha kwamba yeye na Diamond Platnumz waliweza kupima DNA ili kuweza kuhakikisha kama yule mtoto wake ni mtoto wa Diamond. Kitu ambacho kimeleta maswali mengi katika mitandao. Nikasema si mbaya ukiwa kama mdau kupitia YouTube channel yetu, lazima hili jambo tuweze kukusanua na ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea mjini. Iko hivi, Hamisa amefanya interview, amezungumza mambo mengi sana ambayo tulitamani kuweza kuyasikia kutoka katika kinywa chake. Sema anahisi muda wake ulikuwa bado hujafikia. Kubwa zaidi ambalo Hamisa amelizungumzia ni kuhusiana na kupima DNA. Unajua yule mtoto wake ambaye amezaa na Diamond, ambaye ni mtoto wake mdogo anaitwa Dylan, watu wengi wamekuwa wakisema si mtoto wa Diamond. Watu wengi waga wanasema ni mtoto wa Jagwa. Sasa Hamisa amefunguka ukweli na kuweza kutuambia ile ni damu ya Diamond pure kabisa, bila kupepesa macho. Unajua Anasema waliamua kupima DNA yeye na Diamond Platnumz, na hii ni baada ya maneno mengi kuendelea kuzagaa katika mitandao. Kwa hiyo ikabidi waweze kwenda kupima ili kuhakikisha yule ni mtoto wa Diamond au sio mtoto wa Diamond, kama ambavyo stories zimeendelea kuwepo katika mitandao. Na mnukuu Hamisa katika kile ambacho amesema, anasema katika watoto ambao baba hakuwa na wasiwasi kabisa ni Diamond kwa mtoto wake, lakini ilifikia wakati maneno yakazidi katika mitandao na upande wake hata familia wakawa kama hawamuelewi. Kwa hiyo akamwambia Hamisa, Hamisa, inabidi twende tukapime. Mbona maneno yakawa yanazidi, mtoto wa Jagwa, mtoto wa Jagwa, wanakuwa wanachukua picha za mtoto wa Jagwa wanamfananisha na mtoto wa Hamisa, wakiangalia kauli za Jagwa pia zinakuwa kama vile zinawashtusha. Kwa hiyo Diamond kibinadamu na kutokana upande wake kuwa wanamzungumzia sana, akamtumia message siku moja Hamisa, akamwambia Hamisa, inabidi tuende hospitali tukacheki DNA tujue huyu mtoto ni wangu au ni aje. Hamisa anasema hakuwa na shaka kabisa, akamwambia it's okay, hakuna shida. Kitu ambacho anasema kwa upande wake labda ndio ingekuwa na wasiwasi, lakini aliondoa wasiwasi. Kwa hiyo ilivyofika ile siku ambayo walitakiwa kwenda kupima, Hamisa akamwandaa mtoto, akamuuliza babake, ni mwandae mtoto aende shule au tunaenda kupima? Akamwambia mwandae twende tukapime. Lakini wakasubiri muda, hamuoni. Mwisho siku akatoka na mtoto nyumbani, akaenda naye mpaka dukani kwake akisubiri labda baba atakuja kumchukua mtoto aende wakapime, lakini ilishindikana. Kwa hiyo mwisho wa siku kilichotokea, akarudi na mtoto nyumbani. Kesho yake akampigia simu, akamtumia message Diamond, akamwambia basi najiandaa sijui hivi na hivi. Ikawa tena kama mizinguo, ikafika mpaka muda umeenda kabisa, akamwambia mtoto hajaenda shule kwa ajili ya kwenda kupima, mbona tena sikuelewi? Diamond akamwambia kwamba nilikuwa busy sana, niko busy na bado na mambo fulani ambayo yanaendelea kunitinga. Kwa hiyo mwisho siku kilichotokea ikashindikana. Anasema siku ambayo walienda kupima, Hamisa aliamka asubuhi akamtumia message Diamond, vipi tena? Anamuita bro, bro vipi? Akamwambia oh, wewe ndio unaniamsha, basi ngoja nijiandae. Akasema mtoto aende shule, akasema hapana. Kwa hiyo walichokifanya, Hamisa akaja na mtoto mpaka dukani kwake pale, Diamond akawapitia sehemu ambapo duka lake lilipo na gari yake, wakaingia kwenye gari ya Diamond and then wakawa wameenda kupima DNA. Anasema walivyopima wakaambiwa watachukua majibu baada ya wiki mbili. Kwa hiyo walichukuliwa vipimo vinne vinne kwa Hamisa vinne, mtoto pamoja na Diamond pia. Majibu yalivyotoka 100% kwamba yule ni mtoto wa Diamond, yani ni damu yake kabisa, hakuna mtu ambaye hata alichangia kupatikana kwa mguu wala kitu gani. Kwa hiyo yule ni mtoto wa Diamond kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu ambao tumekuwa tukiendelea kumzungumza vibaya yule mtoto, mbona hafanani na Diamond, sijui nini, ile rangi ya weupe sijui nini, tunamuona Hamisa ni mweupe, Mama Mobeto ni mweupe. Kwa hiyo yule mtoto ni pure manyema kabisa, yani ni mtoto wa Diamond kwa mujibu wa Hamisa alichokizungumza. Ndio kwa mara ya kwanza anazungumza maneno haya, tena ameenda kuzungumza katika media ya Diamond. Kama ingekuwa jambo hili halijafanyika, basi asingeweza kuwa na ujasiri kuzungumza pale Wasafi. Kwa hiyo ni kwamba hili jambo ni kweli, Hamisa na Diamond wamepima DNA na mtoto akaweza kutambulika kwamba ni mtoto wa Diamond. Kwa hiyo Diamond ana uhakika kabisa, ndio maana kumbe waga hanaga purukushani. Nyie mnaposti mambo yenu kwenye mitandao, mnamsema kwamba sio mtoto wake, kama tuliona mwaka huu Jagwa alimuwish yule mtoto birthday sijui nini, lakini Simba haumii kabisa wala hashughuliki kabisa, kwa sababu anajua yule ni mtoto wake. Kwa hiyo yale maneno ambayo yameendelea kuwepo katika mitandao kwamba yule ni mtoto wa Jagwa, Hamisa anasema yamekuwepo tu. Anasema yani waga anachukuliaga kama watu wasiojielewa. Na anasema siku wanaenda kupima kwenye gari, Diamond alikuwa anajisikia vibaya sana, yani nafsi yake inamsuta kwamba da, sasa mtoto wangu afu naenda kumpima DNA wa nini? Yani mbona, yani unajua ile ambapo mzazi ndo angekuwa vile, ambaye ni Hamisa angekuwa kama vile ana wasiwasi, lakini Hamisa anasema yeye kwa upande wake hajawahi kusaliti. Akiwa na mwanaume katika mahusiano, kwa mfano Muda alikuwa na Diamond hakudate na mtu mwingine mpaka alipoachana na Diamond ndo anahakikisha jeraha la moyo wake limeisha kabisa, maumivu yameisha, ndio anamdate mtu mwingine. Hawezagi kudate na watu wawili, kwamba yuko yeye ana mwanaume huyu ana mwanaume huyu. Kwa hiyo hata watu walipokuwa wanasema yule sio mtoto Diamond, hata anasema mama yake alikuwa anashangaa, anasema nyie mtakuwa hamumjui Hamisa kwa sababu mimi ndo namjua mtoto wangu, hawezagi kudate na wanaume wawili. Kwa hiyo alikuwa na uhakika 100% kwamba ile ni damu ya Diamond Platnumz, na ndo maana hakuweza kusema kwamba sasa huyu ananiambia tukapime DNA, akikutwa sio wake, akikutwa wa fulani, unaona, kwa kuwa alikuwa na uhakika kabisa. Na anasema hata siku anaenda kujifungua Diamond alimpeleka hospitali kabisa, na Diamond alikuwa anaenda airport, kuna nchi alikuwa anaenda kufanya show, alikuwa anaenda nje ya nchi, kwa alimpeleka kabisa, na anasema alijifungua kwa operation. Baada ya kuzungumza issue ya DNA, sasa linakuja lile swali kwamba kama kweli huyu mtoto ni mtoto wa Diamond kabisa kwa mujibu wako na DNA imethibitisha, kwa nini Mama Dangote anamchukia huyu mtoto? Unajisikiaje kuona bibi yake anamchukia? Hamisa anasema ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamuumiza sana, hapendi, yani anatamani hata kesho Mama Dangote amalize zile tofauti. Akaulizwa, unadhani chanzo ni nini ambacho kimepelekea mpaka mama anakuwa hamkubali sana Dylan? Akasema kwa mujibu wake yeye anajua eti kwamba alimleteaga waandishi wa habari. Hiki kitu nimekuwa nikikwambia mara nyingi napotengeneza story ya Hamisa na Mama Dangote, ndio ilisemekanaga ni sababu, na Hamisa leo ameisema. Anasema alipojifungua alipigiwa simu, alijifungua kwa operation. Diamond aliondoka, alipomfikisha hospitali Diamond akaenda airport, akapigiwa simu na Mama Dangote baada ya kujifungua. Yeye alikuwa amelala, simu yake akaipokea mama yake, wakaongea sijui nini. Baadaye akakuja kupiga simu Esma, akamuuliza huko hospitali gani, akamwambia chumba nini nini kila kitu. Hakutarajia kama wataenda, anasema ilikuwa kama vile surprise, lakini ni kitu ambacho alijisikia amani kubwa sana moyoni mwake kwamba ndugu wa mtoto wangu amekuja kumuona. Kwa hiyo walivyofika pale, anasema yeye pia alikuwa, unajua mtu ukishajifungua kwa operation bado mshono ule unakuwa mbichi, bado maumivu nini, mtu huwezi kuwa hata unatembea tembea wala nini, unakuwa umelala lala nini. Kwa anasema alikuwa kama amelala. Lakini anasema eti kuna waandishi walitokea kwa Mama Dangote aliumia kuona waandishi wameenda kumulika pale. Kwa hiyo kile kitendo anasema ndo chanzo ambacho kinamfanya Mama Dangote hamkubali yule mtoto. Watu tumekuwa tukisema kwamba Mama Dangote hamkubali kwa sababu sio damu yake sijui nini, kumbe ni 100%, yani 100% yule mtoto ni wa Diamond. Sijui hao wengine kama wameshawahi kupima DNA, lakini Dylan wameshapima kabisa DNA kwa mujibu wa Hamisa, anasema walienda wote. Kwa hiyo Hamisa anasema kwamba kitendo cha Mama Diamond kuwa anamchukia mtoto wake huwa kinamuumiza, kuona kwamba mama yuko peaceful na Nillan, mtoto wa Tanasha, Tiffah, afu Dylan anamkunjia, anasema anaumia kwa sababu yeye pia amelelewa na mzazi mmoja, na alikuwa na harakati sana za kujua upande wa babake wanamchukuliaje, wanampenda nini, na hakuna mzazi ambaye anafurahia kuona bibi ambaye ndo damu kabisa chimbuko anakuwa kama vile hayuko sawa na mjukuu wake. Kile kitendo anasema kinamuumiza, na ameshafanya jitihada mara nyingi sana za kutaka kuweka sawa ili jambo, mama amsamehe kama alimkosea, lakini mama ameendelea kukaza. Kwa hiyo hapa kinachoonekana Mama Dangote ndio mtu ambaye hamkubali Hamisa, lakini Hamisa anasema kama alikupenda since day one hawezi kukuchukia hata kitokee kitu gani. Anasema hata kama labda kama hujawahi kumkosea hawezi kukuchukia. Kwa hiyo kwa upande wake anaamini yeye hajawahi kumkosea Mama Diamond, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumchukia Mama Diamond. Kwa hiyo anasema yeye anampenda, anamkubali. Na anasema hata katika kumbukizi ya kuzaliwa Mama Dangote mwaka huu, birthday yake, Hamisa anasema alimtakia heri, ingawa Mama Dangote alisoma message akaipotezea. Anasema alimwambia Dai, kwa sababu wanapiga story vizuri tu, akamwambia mwambie mama yetu tunamtakia heri katika kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Diamond ambacho alikifanya, alimwambia namba yake hii hapa, nataka umcheki wewe. Kwa hiyo Diamond anatamani ule ukaribu wa mama yake na Hamisa, anatamani ni kuona wanakuwa sawa, ndio maana akaamua kumpa namba, akamwambia namba yake hii hapa, mcheki wewe. Hamisa akamtumia message, hey mama, happy birthday, sisi tunakupenda. Hamisa na mtoto wake wanampenda, ni si bibi wa mtoto wake, sisi tunakupenda, tunakuombea heri nini na nini. Anasema Mama Dangote alisoma ule ujumbe lakini hakuweza kujibu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaona kila kinachoendelea lakini anakuwa hajibu. It means kwamba Mama Dangote ndo ana kinyongo. Kwa hiyo akaulizwa labda una chuki naye, labda ikitokea, akasema yani mimi ikitokea hata sasa hivi natamani tuwe na maisha yale ya amani, yani unajua ile mtoto ataenda kwa bibi yake atashinda, mimi ikitokea mama na tatizo nitaenda nimuone, yani chochote kikitokea tuwe peace. Hataki ile kuweka chuki sana moyoni nini manini nini, hataki, kwa sababu anaamini yule ni bibi wa mtoto wake kabisa, na tayari DNA ishapimwa. Unajua ingekuwa huko zamani hatujajua kama DNA wamepima, tungekuwa tunasema kwamba anaendelea kumchukia kwa sababu anahisi ni mtoto wa Jagwa nini, lakini wameshapima DNA na kijana wake amethibitisha. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati mpaka Mama Dangote anakuwa hamposti, hamkubali na inaonekana hampendi kabisa mtoto wa Hamisa? Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Hamisa vinamuumiza 100%. Anasema anaumia sana, yani kuona bibi amkubali mjukuu Ile kitu inamkata, yani anasema da, sasa kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini anakuwa anamchukia mtoto wangu? Mtoto wake mkubwa yule Fantasy yuko peaceful na familia ya Majizo. Unamwona baba anavyocheka na mtoto wake, kina Auntie Eliza, kina Lulu au sijui shangazi zake, bibi zake wanatokea kwenye kumbukizi ya kuzaliwa. Why Mama Dangote anaendelea kumchukia yule mtoto? Watu wengi katika mitandao wamereact tofauti kwenye hii ya Mama Dangote. Wengi wanasema basi Mama Diamond aache hii chuki ambayo ipo kwa Hamisa. Kama alimkosea kitu kikubwa, mama unamtambua Mwenyezi Mungu, basi msamehe. Allahu yaalam, jitolee kwa ajili ya Allah, jitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwamba kama mimi nimewahi kuwakosea watu wengine na ninamkosea Mwenyezi Mungu ananisamehe, basi naomba nimsamehe Hamisa na mtoto tuweze kuwa na amani na maisha mengine yaendelee. Hicho ndio kitu ambacho watu wanakizungumza sana, wanasema hapana kununiana, yani unaweka chuki na mtu mpaka inakuwa kama vile sio poa. Kwa hiyo ni miongoni mwa story ambazo Hamisa amezungumzia kwa upana kabisa, na kwa kumtazama tu anaonekana ni mtu ambaye inamuumiza, yani unajua ile mtu unaumia, yani, kwani sasa mtoto wangu mimi hapendwi? Zamani labda ningehisi kwa sababu na yeye hana imani naye kama ni pure mtoto wao, lakini mpaka tumeshapima DNA bado tena hutaki kumkubali mjukuu wako. Inamuumiza sana Hamisa, inamkata. Na kweli inakuwa kama sio poa, lakini hatuwezi kujua mama ana kitu gani. Tunatamani sasa, kwa sababu Hamisa ameshazungumza, mama naye siku moja aje azungumze, tupime maji na unga, wapi pamezidiwa, ili tuone kunahitajika msamaha, kusamehewa kweli kwa alilolifanya kwa upande wa mama huku, au hakuhitajiki msamaha. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Hamisa amekizungumzia. Ndugu zangu ambao tuko tunasema kwamba mtoto ni Ojagwa, sijui mtoto ni onani, hapana, inabidi tuache hizi mambo. Dada wa Taifa Mange Kimambi ametia chumvi katika jambo hili la Hamisa na Mama Diamond. Ameposti ile video ya Hamisa akizungumzia kuhusiana na DNA na kuandika kwamba vipi Bitukinao naye atakubali DNA? Sasa zamu ya South Africa DNA ipimwe, especially yule mtoto mdogo. Zari hatokubali DNA, uwi atasusa na kususa, ila DNA hafanyi. Watanasha hakuna haja ya DNA, yule tunampitisha kwa mfanano tu, ila mtoto wa Tanasha kafanana na Diamond vibaya mno. Sijui why Diamond anashindwa kumpenda yule mtoto, yule ndo pacha wake, au labda sababu kafanana naye. It seems Diamond anapenda vitoto vi cute only. Dylan na Tiffah anawapendea ucute tu naona. Ila apime DNA na Tiffah na Nillan. Ingawa mama mtu anapigana vita kugomea DNA. Ila Diamond hafai. Kumbe mtoto walimtafuta kiasi hiki, yaani walimtafuta haswa, alafu akaja kutuambia shetani alimpitia. Shetani anakupitiaje mara zote hizo jamani? Mama Dangote ukute unaposti wajukuu sio wako, alafu mjukuu wako wa damu unamnyali. Shauri zako, Dylan ndio mtoto pekee aliyehakikiwa kuwa damu halali ya mwanao. Now see your life. Haya, tusisikie tena stori za Jagwa. Na wewe Jagwa, acha kupenda kiki na niliu wewe. Akaa ameandika vile kwamba vipi Bitukinao naye atakubali kupima DNA, akimaanisha Zari. Anasema hadhani kama Zari atakubali kupima DNA, atapindisha mambo, lakini Zari kukubali kupima DNA itakuwa mtihani. Anasema haitotokea Zari akakubali kabisa, na anasema inabidi Nillan au Tiffah wapimwe. Na anasema mtoto wa Tanasha yule hahitaji DNA kwa sababu tayari yule mtoto anafanana Diamond kabisa. Na kwa mujibu wake anasema kwa nini Diamond anashindwa kumpenda yule mtoto? Kwa sababu ni pacha wake kabisa, au anapenda watoto wa cute, ndio maana anampenda Tiffah pamoja na Dylan wa Hamisa kwa sababu ni wa cute sana. Anasema Diamond mpende yule mtoto wa Tanasha kwa sababu yule ni pacha wako, hahitaji DNA kabisa. Amemgusia pia Mama Dangote akasema unakuwa unaposti watoto ambao ukute sio watoto wako, unaposti wajukuu ambao sio wajukuu zako. Mpende sana Dylan kwa sababu ndiye mtoto ambaye amehakikiwa kabisa kitabibu kwamba ni damu ya kijana wako. Kwa akasisitiza pia kusema kwamba hatutaki kusikia tena stori za Jagwa kwa kuwa tayari mtoto wa Hamisa tumethibitisha ni mtoto wa Diamond. Kwa hiyo wale watu ambao mmekuwa mkizungumza habari za Jagwa acheni. Akamwambia na Jagwa usitafute kiki ambazo hazina maana tena kwa mtoto wetu. Tayari tumeshapima DNA, tumekuta ni mtoto wetu. Kwa hiyo hatutaki tena kiki zako. Lakini Mama Dangote, mpende yule mtoto, ndiye pure damu yako. Kwa hiyo tunasubiri tuone upande wa Mama Dangote atazungumza kitu gani, kama atamposti mtoto, atamkubali mtoto kwa kuwa mama amethibitisha na tayari walikwisha pima DNA. Tunasubiri tuone ni kitu gani kitatokea. Kubwa zaidi ni kuendelea tu kufuatilia kupitia YouTube channel yetu, utazidi kuyafahamu mengi. Mimi ni Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Kabisa nadhani katika mtu ambaye alikuwa ana uhakika mtu wetu, kwa sababu kabla sijamzaa Dylan niliwahi kupata mimba ujauzito mitatu, like 3. Wa kwanza ulitoka, tulisafiri sisi tuenda nchi gani, mimba ikatoka kwa bahati mbaya, ikaja ya tatu ikatoka. Kwa hiyo tulikuwa ni period ambayo tulikuwa pamoja. Kwa hiyo huyu Dylan alikuwa, tulikuwa wote na Ujauzito wote tulikuwa yani tuko pamoja mpaka siku ambayo mimi naenda kujifungua. Kwa hiyo I feel like I believe kwamba katika binadamu yote ambaye alikuwa na uhakika yule mtoto ni wa kwake, basi yeye